Mheshimiwa Musalia amesema, ametudharau sana. Amesema ati nyinyi watu wa Malava muachane kuchagua hao watu wa DCP, ati hiyo chama hata mwenyewe hajai kuja hapa, hiyo chama sio ya hapa. Ningependa kuambia Musalia Mudavadi, kama niko hapa Malava, kwamba yeye alikuwa na chama kinaitwa ANC, akauza, akaingia kwa serikali na makende mbili peke yake. Sasa Musalia Mudavadi, you are the least qualified person to lecture us on matters political party. Atuambie yeye chama yake iko wapi, alipewa pesa ngapi akauza chama yake. So mambo ya kukuja kujisomea somea hapa, afadhali huyo wa Munyoro hako na chama, afadhali hata Wetang'ula bado hako na chama, hata Raila miaka imeenda hako na chama, Ruto hako na chama. Wewe Musalia, chama yako inaitwa nini? Na ulipewa pesa ngapi ukauza chama ya Waluhya? Musalia, aende asiende? Aende asiende? Nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Lakini ya Musalia tukisema harambee mnasema fake. Harambee! Harambee! Aende asiende?
By the way, kama wanataka kumshika Riggy G, wacha niwaambie, yani William Ruto na timu yake wanataka kumshika ndugu Riggy G, waseme ati ameincite watu. Kitendo cha kumkamata Riggy G, I want you to know, Kenya kwisha.
Hii mchezo hata mimi nashindwa MCA unaongea mambo ya Kalonzo. Kalonzo ni nani Kenya hii? Kalonzo ni mtu ako kwa hewa, haelewi mambo, hata hajui serikali itaundwa lini, hata hajui mambo itapangwa namna gani. Ukisimama mbele ya watu mheshimiwa, usikuwa unaongea maneno ya mtu kama Kalonzo, ongea maneno ya Raila, ongea maneno ya Musalia na unaongea maneno ya Ruto. Hao ndio watu tunataka tusikie wanasema nini.
Broad base.
Analetea sisi vitu kama hiyo.
Broad base.
We cannot allow watu ambao wameshindwa kupanga na kupanga serikali kukuja kutuletea mchezo. Huyu Musalia alituambia tufuate Ruto. Tukafuata Ruto, tumepata Prime Cabinet Secretary. Alafu hata mkaona ndugu yetu mkubwa mwenye tulipigia kura hapa mingi, yeye pia akapitia nyuma akaingia kwa broad based. Kwani nyinyi mnafikiria sisi ni wajinga? Wewe Musalia, fanya kazi, sisi tutakupatia ile support unataka, na kama iko mambo ingine hapa nyumbani tutapanga moja kwa moja.
Nimeona hii mtu mwingine anaitwa nani, hii interior minister, hii Murkomen, Kipchumba Murkomen anasema ati Rigathi Gachagua akifika airport ati akamatwe. Nataka kukuambia wewe Murkomen, kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanaume, jaribu kamate Rigathi Gachagua. Sisi tumesema party leader wetu atatangaza ile tarehe atakuja, atatangaza ile ndege atatumia, atatangaza ile kiti atakalia kwa ndege na masaa ambayo ndege itafika hapa. Tumesema we are mobilizing more than 300,000 people waende wampokee kule airport, tuone utamshikia wapi wewe. Tunataka dunia nzima. Hiyo siku Rigathi anarudi ni public holiday. Hata wewe Murkomen hutatoka kwa nyumba wewe.
If, and I insist, if the former deputy president has any information that is worth consideration, not just by local, even international institutions, if he has that information, he must record it with the DCI as soon as he arrives the country so that we can take him seriously. Until then, we will just consider it a part of his continuous comedy and caricature that he has become in everything he says out there. You know, a person who poses for a photo, for every step he passes through up at the airport, he's looking for the airport police to take a picture with. And that is a big thing. He's going to show us that, oh, he met up airport police officers when he went to the US.
That is a joke. It's a total joke. Or somebody who goes to amusement park in a technology company, then starts saying, I had an engagement in an amusement park as a tourist. How many of us have gone to amusement parks as tourists when we travel out there? And then you start saying, oh yeah, this is what and so forth. The only thing you can go and write when you get a small opportunity to visit Facebook as a tourist is political slogans. I mean, we have a problem.
Excellency Kalonzo Musyoka, go ye and conquer the nation. My super senator Edwin Sifuna, continue injecting with the syringe and the needle of a camel. To the President of the Republic of Kenya, you must respect the Constitution. Thank you and God bless you.
Sisi kule Waluhya unaweza kuwa corrupt, uwe kiongozi mbaya, lakini kitu inaitwa kumwaga damu tunaogopa. Wakati uongozi inaanza kumwaga damu, Waluhya wanaogopa damu. That is now our departure with William Ruto. Hakuna kitu ingine. Sasa mkisikia nikiongea huko, sio mimi, ni Waluhya. Hawapendi mtu wa kumwaga damu. Na mimi nawakilisha, si ndio hiyo? So forgive me. Na hii story nilisikia, I expected. Nilipiga simu, unajua pia mimi ni mjanja. Nilipiga simu nikasema hii Meru naenda nitaongea nini? Nikapigia rafiki yangu akaniambia, bwana, huku umejua watu wako kwa serikali. Uchunge mambo ambayo unaongea. Eh? Akasema huku bwana unapata primary school, secondary watu wanasoma bure. Hawalipi. Ma hospitali zimejengwa kila kijiji. Nimeambiwa hivyo, mimi natoa story tu. Ati huko watu wako serikali, barabara zimenyoroka mpaka kwa village. Nikaambiwa ukiingia tu kila mahali unaona tu dispensary well equipped. Na nimesikia mtu akiongea kwa 500 million kafikia, kumbe ni ukweli. Nimeambiwa story huku watu wanaishi Canaan. Mambo ya njaa ati shida hawasikii, hawajui. Na wako serikali hawabanduki. Sasa sisi ni tofauti bwana, penye natoka. Mtusamee. Ni giza tu. Tuko kwa giza. So kama mko kwa serikali mmepona. Mshukuru sana. Sisi tunatafuta bado kupata hii serikali, tunaionea tu kwa viusasa. Lakini tunasikia hapa mko ndani ndani ndani. Ni hivyo ama ni uongo? Mko ndani ya serikali? Wale wako ndani ya serikali wabebe mkono tuwaone. Ala, bwana ndugu, unajiongelesha peke yako. Wale wanasema wako kwa serikali tuone kwa mkono. Wote wamuko kwa serikali. Sasa hii barabara ni hii nimepitia, hii ya vumbi ama nyingine? Hii ninaambiwa ni nywele. Ni hii tu bado. Haya basi, hiyo nimesikia. Next time I will know who to ask.
Kwa timba kali za Afrika, DAB Radio ndio mpango mzima.